Katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omollo amepuuzilia mbali wasiwasi kuhusu uamuzi wa hivi majuzi wa Mahakama Kuu iliyotangaza sehemu ya jopokazi la mageuzi ya usalama linaloongozwa na Maraga kuwa kinyume na katiba na kufafanua kuwa ni mapendekezo 16 peke yake kati ya 271 yaliyoathiriwa. Omollo aliripoti kuwa takriban asilimia 50 ya mapendekezo ya jopo kazi tayari yametekelezwa huku asilimia 20 hadi 30 ya ziada yakiendelea kwa sasa. Ni kufuatia uamuzi wa Jaji Lawrence Mugambi ambaye alibaini kuwa Rais William Ruto alivuka mipaka ya kikatiba katika kuunda jopo kazi la wanachama 23, akishikilia kuwa mageuzi hayo yako chini ya mamlaka ya Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi nchini, yani NPSC.
The government has gone out of its way to ensure that there is something that we are doing in terms of the salaries, but also in terms of welfare. We are already working closely with the State Department for Housing so that then we can improve on the living or the housing conditions of all our officers, whether they are with the Kenya Prison Service, the National Police Service. In Kenya Prison Service, we are working on, I think, 10,000 housing units just to address the gap or the challenge that is there in housing, amongst many other welfare issues that we are currently dealing with. And this is the essence of why we are meeting as a steering committee to review the progress and also to give the commitment to our officers that we take issues to do with their welfare seriously.